Leo dunia inaomboleza kifo cha nyota wa Mamelodi Sundowns na timu ya taifa ya Afrika Kusini, Jayden Adams ambaye amekatisha maisha yake. Taarifa za awali zinadai kwamba amejiua Jayden Adams kutokana na msongo wa mawazo uliotokana, kwa sababu zimetolewa mbalimbali. Wengine wanadai kifo cha bibi yake ambacho kilitokea wiki kadhaa nyuma kwamba kimemnyong'onyesha kwa kiasi kikubwa. Wengine wanazungumzia msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Lakini Jayden Adams amefariki akiwa na umri wa miaka 25. Watu wanadai amejiua, amejinyonga. Taarifa za awali. Ana umri wa miaka 25. Bwana mdogo tu, amezaliwa 2001 na game yake ndio ilikuwa imeanza kuchipua pale Afrika Kusini. Ametokea Cape Town, amecheza Stellies kwa maana Stellenbosch kabla ya kusign Mamelodi Sundowns Januari mwaka jana. Ni bwana mdogo ambaye alikuwa anachipua kwenye mpira wa miguu, anachipukia. Na ameenda kwenye World Cup, amecheza mechi tatu zote za makundi, japo hakucheza ile hatua ya mtoano dhidi ya Canada. Ukifuatilia vizuri, ukijaribu connect dots kwa karibu, kwanza itembelee bio ya Jayden Adams ya Instagram. Ukitembelea pale utagundua kwamba jamaa ana mshikaji wake anaitwa Ocean Andries. Ocean Andries yeye pia ni zao la Academy ya Stellies, wote wametoka Academy ya Stellies. Ocean Andries alifariki akiwa na miaka 19. Alifariki mwaka 2023. Ocean Andries alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Jamaa aliuawa baada ya mechi yao dhidi ya Cape Town Peel ambapo aliuawa kwa kuchomwa visu. Ocean Andries akiwa na umri wa miaka 19. Naye kesi yake ni kwamba alitoka kuicaptain timu ya vijana Afrika Kusini under 20 kwenye COSAFA, na game yake ilikuwa inachipua kwa kiasi kikubwa sana, na alikuwa mchezaji mdogo zaidi wa Stellies na kama sio ligi kuu Afrika Kusini kufunga goli ndani ya PSL. Huyu Ocean Andries ndo alikuwa rafiki yake Jayden Adams. Aliuawa a very tragic death kwa kuchomwa visu. Kwa ukiangalia bio ya Jayden Adams ameandika kabisa RIP best friend, ameitag account ya Ocean Andries rafiki yake, ameitag pale. Kwa inaonekana ni mlolongo wa matukio ambayo labda amekuwa akimtokea kwenye maisha yake. Lakini post yake ya mwisho kwenye Insta story ilikuwa ni yeye na mke wake. Yaani mke wake alikuwa ameposti akachukua ameiliposti kwenye Insta story na kuiwekea makopa, ndio ilikuwa post yake ya mwisho kabisa Jayden Adams. Ukimfuatilia pia hata katika World Cup, rejea mechi ya Afrika Kusini na Korea Kusini, hakuwa anashangilia, wenzake wanashangilia, hakuwa anashangilia. Alikuwa tu ametulia pembeni tuli, ametulia. Hata ukitazama alikuwa na nywele, bwana mdogo, alikuwa na nywele nyingi nzuri, kama amekata, kama anapala muda mrefu sana, na uwanjani alikuwa haonekani kama ana msongo wa mawazo, na ndio maana kuna post yake moja anaandika "We speak different, we speak different on the pitch", yani akiwa uwanjani kuna namna ana behave, aliweka kabisa kwenye caption yake. Na pia hata wakati Africa South Bafana, I mean Sundowns wanarudi na ubingwa, jamaa alikuwa anashangilia na wahoji wenzake, hakuonekana na tatizo akiwa na wenzake. Changamoto inaonekana sasa akiwa mwenyewe, ndio hiyo inasemekana ni msongo wa mawazo ambao ndio umemuondoa Jayden Adams akiwa na umri wa miaka 25 tu. Sasa ukifuatilia pia hata unajua Sundowns hata walipokuwa wanatimiza miaka 50 anniversary, miaka 50 ya Mamelodi Sundowns 2020, Motjeka Madisha alifariki pia. Itokea pia tragic death, ajali mbaya ya gari baada ya kutoka kwenye sherehe, kitu kama hicho, na alikuwa amefariki. This year wamechukua ubingwa naye imetokea kwa Jayden Adams kujiua kwa taarifa za awali zinaripoti hivyo kwa mujibu wa mitandao mbalimbali. Jamaa ameacha mke, mzazi mwenzake, mke na mtoto mmoja wa kike amemwacha. Kwa hiyo ndo taarifa ambayo ipo kutoka Afrika Kusini. Sasa ujumbe wangu ni nini? Na ujumbe mmoja wa kuambia wadau wa mpira hasa Tanzania. Unajua vijana wadogo miaka 25, hata mimi ni mdogo wangu kiukweli. Miaka 25 ni umri mdogo.
Tusiwatreat, yani tusiwatazame wachezaji kama robots. Yani tunaangalia wachezaji kama marobot. Unakuta Ladaki kila mtu anamzomea Ladaki, anazomea anavyoweza. Mtu Edmund John amekosea, unamzomea unavyoweza Edmund John. Unatumia nguvu kumzomea, kumsema unavyoweza, kuandaa vibonzo unavyoweza. Unakuta bwana mdogo labda Nickson Kibabage unamwekea pressure ya kutosha, kina Dennis Nkane, hawa vijana kwenye umri mdogo akina hawa Abu Twalibu Msheri, labda akina Chilambo katika umri mdogo, tunawatia pressure kubwa sana katika umri mdogo. Unakuta wenyewe pia wanapitia mambo yao ya kifamilia, wanapitia changamoto zao. Sasa sio kila kijana mdogo anaweza kahimili pressure, sio kijana mdogo anaweza kahandle ukubwa wa umaarufu, ukubwa wa kazi yake. Kwa kuna wakati pia tusiwatreat hawa jamaa kama robots. Kuwa na ukomo wa kuwasema, kuwa na kikomo kuwazungumza, kuwa na kikomo kwenye kila kitu, kwa sababu ni binadamu, umri mdogo, wanapambana kufikia sehemu fulani. Sema kwamba labda imetokea vipi, lakini hapana. Pia tuwatazame wachezaji kama binadamu, sio kama robots, kwamba wao wapo kwa ajili ya kutimiza furaha zetu tu, tukiamini kwamba hawana huo binadamu wa kuwaza maisha yao, kuna changamoto zao wanafanyaje, wanazipitia. Nafikiri we have to be humble in this way.